Naitwa King Desamo, shabiki nambari 1 wa Simba Sports Club, bingwa uzito wa juu, bigi mnyama, vyovyote unavyoweza kuniita kwangu ni sawa. Shabiki namba 1 wa Simba, shabiki msomi. Chukua hilo litunze, kaa nalo. Nataka nizungumzie mambo machache ambayo mashabiki wa Utopolo hawayajui. Wenyewe wameweza tu kubeba hadithi iliyokuwepo, wengine wanasema simulizi iliyokuwepo. Ni kwamba kitu ambacho wewe shabiki wa Utopolo ukijui, kufukuzwa kwa Gamondi kuna mambo mengi ambayo yako nyuma ya kapeti ambayo wewe huyajui. Sasa leo nataka nikueleweshe ili uweze kujua Gamondi alikuwa ni mtu wa aina gani na huyu bwana Saidi Ramovic ni mtu wa aina gani. Gamondi kasababisha Yanga wamechukua karibuni misimu kama sikosei inafika mitatu katika enzi za uongozi wake, na ni moja ya makocha ambao wazuri sana. Lakini wa Argentina wana tabia fulani ambazo wanao, au wenzetu wazungu wamebarikiwa kuwa na tabia tofauti sana na za kwetu. Mzungu ukimwajiri haimaanishi kwamba wewe ni bosi, bali yeye ndio anakuwa bosi kwa sababu wewe unakuwa unamtegemea. Tabia nyingi sana za Afrika au viongozi wengi wa Afrika wanaamini yeye akiwa anakulipa wewe mshahara basi ana wazungu wanasema ana mandate say aina yoyote kukuambua kwamba usiingie kazini au fanya hiki au fanya kile. Gamondi kuna misunderstanding nyingi tu zimekuwa zikitokea Yanga wakiwa wanamvumilia nyingi sana, lakini kutokana na misimamo yake. Wewe shabiki wa Utopolo kaangalie Gamondi kashai kulipishwa faini nyingi sana na wala ajali. Ni watu ambao wakichukia kitu lazima wakuonyeshe kwamba iko kitu wamekichukia. Ni tofauti sana na makocha wengine wote waliopelekea. Sasa kilichotokea ni kwamba kulikuwa na misunderstanding kati yake yeye na huyu bwana mkubwa huyu. Si unajua kuna watu kwenye kutengeneza kuna wale maengineerist. Sasa alikuwa na shida kati yake yeye na engineerist. Na inavyosemekana hivi ni vitu vya ziada, yani ni nje ya muda wa kazi. Sasa yule bwana akaona katika sababu nzuri ambayo ya kumfaya ya kumuondoa amlete kwenye matokeo kwamba bwana Utopolo wamefungwa mechi mbili. Maana yake ni kwamba wamepoteza pointi 6. Lakini katika pointi 6 hizo walizopoteza mpaka sasa hivi tunavyozungumza leo hii, Utopolo ameachwa pointi 1. Twende sasa kwenye takwimu kati ya bwana Master na huyu bwana Saidi Ramovic aliyekuja. Nani anapaswa hawe kocha mkubwa? Hapa Utopolo ndo alipojichanganya, yani Abdalla kumuita Dula, hapa ndo alipojichanganya. Master Gamondi yeye amefungwa michezo miwili, ameshinda zaidi ya michezo 7 kama sikosei. Lakini huyu bwana anayekuja michezo yake 6 ya mwisho, huyu bwana Saidi, yeye amefungwa michezo 4. Yani kwa kama ni pointi kadondosha pointi jumla mpaka tunavyopiga story mimi na wewe 14, huku akisuru michezo miwili. Sasa hapo ndio utakapoelewa. Sasa hivi mnapambwa, sasa hivi mnazungumziwa sana kwamba huyu bonge la kocha. Na kuahidi mimi leo hii, unaweza kutukana kwenye comment, tukana vile unavyoweza. Huyu bwana akimaliza hata Christmas ya mwaka huu kapita kwa shida, lakini huyu hata dirisha dogo halioni huyu bwana Saidi. Yaani huyu miongoni mwa makocha wa Utopolo watakaofukuzwa mapema ni huyu. Najua sasa hivi Utopolo wanatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha wanapata matokeo kwenye mechi yao inayokuja kati ya wao Utopolo wanacheza na Al Tripoli. Hawa bwana wa Sudani wakina bwana Ibenge. Na wahakikishia leo, najua huwa muamini, lakini mzee wa kuchungulia nimezungumza. Mechi hii Yanga akibahatisha ni sare, otherwise labda marefa wawe upande wao. Lakini pia naona Yanga akienda kuipoteza mechi hii iwe mfano. Najua sasa hivi wanatumia nguvu, lakini bwana Saidi anatafuta chemistry apate walau timu ya awali. Utopolo, mwaka huu ni mwaka wa maumivu, mtaichezea maumivu mpaka pale mtakapotoka kwenye vyombo vya habari mkamuomba radhi Mwenyezi Mungu. Mlipoifananisha Utopolo wa kucheza na malaika, Mungu bado ana hasira na nyie. Amen.